Mwili wetu ni kama system. Yaani wewe afya yako inatokana na jinsi wewe unavyotunza mwili wako. Huwezi kuwa na afya nzuri, huwezi kuwa na matokeo mazuri kama huupi mwili wako vitu vizuri.
Mambo vipi, heri ya mwaka mpya wa 2020, na hii ni wiki ya pili ndio tunaimalizia malizia ya mwaka 2020 tangu umeanza. Na hiki ndio kipindi ambacho watu wengi huwa tunakaa chini tuna plani ama tunafanya mipango kwa ajili ya mwaka mpya. Watu tuna plani vitu gani tunataka kuviachieve. Nilikaa na Dr. Julieth Seba na Viola Julius kuangalia ni vitu gani vya msingi ambavyo tunaweza tukakaa tukavizingatia ukiwa unafanya planning. Kwa hiyo tutaangalia vitu kama afya, mahusiano, biashara au kazi. Tutaangalia umuhimu wa kujifunza, lakini pia tutaangalia umuhimu wa kupumzika. Hivyo ndio vitu vichache ambavyo tutakwenda kuviangalia na ambavyo ni muhimu sana kwa wewe kuvifuatilia ukiwa unafanya planning. So video hii ya vitu vya kuzingatia ukiwa unafanya planning itakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni leo ambapo tutaangalia masuala mazima ya afya na masuala mazima ya mahusiano. Halafu sehemu ya pili ambayo itakuwa ni Jumatano tutazungumzia biashara, kazi, lakini pia tutazungumzia umuhimu wa kujifunza, pia tutaangalia masuala ya pesa, lakini pia tutaangalia umuhimu wa kupumzika. Karibu basi ujumuike nasi tukizungumzia afya na mahusiano.
Kwanza cha muhimu sana kuelewa ni kwamba mwili wetu ni kama system. Yaani wewe afya yako inatokana na jinsi wewe unavyotunza mwili wako. Huwezi kuwa na afya nzuri, huwezi kuwa na matokeo mazuri kama huupi mwili wako vitu vizuri. Kwa maana kwamba ni zile tabia ndogo ndogo za kila siku ndo ambazo zinajenga mfumo wako mzima wa maisha. Saa ngapi unalala, kiasi gani cha maji unakunywa, je, uko physically active au muda mwingi umekaa. Kwa hiyo ni muhimu sana unapopanga malengo yako ya mwaka ukaweka na malengo yako kiafya, kwamba unataka kufikia wapi kiafya. Na kama vile vile ambavyo tukipanga malengo mengine tunataka yawe ndani ya muda fulani, tunataka yawe specific, tunataka tuwe na vitu vya kuyapima kama yametokea kwa kiwango gani. Hivyo hivyo ndo ambavyo unaweka malengo yako ya afya. Kwa hiyo kama kwa mfano unaweza kusema kwamba mwaka huu nataka niwe na uzito sahihi. Kitu cha kwanza utapima uzito wako sasa hivi ujue uzito wako uko kiasi gani, lakini hutaishia hapo kusema nataka niwe na uzito sahihi uishie hapo, hapana. Lazima uweke strategy, lazima uweke hatua gani utachukua ili wewe kufikia uzito sahihi. Kwa hiyo kama kwa mfano ukiandika ninahitaji kufikia uzito sahihi, uzito sahihi ni ngapi? Wasiliana na daktari au mtaalamu wa afya, nenda kwenye kliniki ya karibu, kituo cha afya cha karibu, pima uzito wako, pima urefu wako, wakwambie kwa urefu wako unatakiwa uzito wa aina ngapi, uwe na uzito kiasi gani. Kuanzia hapo utajua okay, sasa hivi na kilo 80, lakini kiafya natakiwa niwe na kilo 65. Kwa hiyo unaanza kupanga ukiwa unajua kabisa lengo langu ni kufika kilo 65, sio tu kupungua uzito. Kwa hiyo very specific kilo 65. Je, hizi kilo 65 ili uweze kuzifikia ni lazima lile lengo uligawanye kwenye hatua ndogo ndogo. Kwa sababu utasema kilo 65 itafika February, utasema mwezi wa pili, kilo 65 utazifikia mwezi wa 4, unajua eh? Ikifika mwezi wa 4, 65 tu mwezi wa 9. And then mwaka umeisha. Kwa hiyo the best thing ni kuigawa kwamba sasa hivi nina 80, najipa mwezi mmoja. Ikifika mwezi wa pili nataka niwe nimepungua 5, niwe na 75. Najipa tena mwezi mmoja, ikifika mwezi wa tatu niwe nimepungua, nimefika tena 70. Kwa hiyo ukigawanya lengo lako vile kwa hatua ni rahisi kulifikia, kwa sababu kila hatua unaenda unapima, unaangalia. Ukishapima ukiangalia unajievaluate. Je, nini nimefanya, nini ni improve ili kufikia lengo langu. Na sio hapo tu. Ukishapanga lile lengo ukaona umelipanga, sasa unaweka hatua, nini nifanye? Labda nitaanza kutembea kila siku asubuhi, badala ya kupanda daladala kwenda kazini, kazini karibu nitakuwa natembea, au nitakuwa napaki gari langu mbali kidogo na kazini ili nipate kamda kadogo ka kutembea, au katikati ya siku nitakuwa nashuka ngazi na kupanda kazini ili uwe active zaidi. Kwa hiyo lazima uweke lengo, lengo lako uliwekee muda, uligawanye katika hatua ndogo ndogo Na ujiwekee kwamba nitafanya nini ili kufikia lengo langu kwa machache.
Ulivyosema kushuka ngazi na kupanda ngazi, nakumbuka vile wakati tunakuja huko akasema hataki kupanda ngazi. Kama upo kazini hakikisha unapanda ngazi, unashuka ngazi, instead badala ya kupanda lift muda wote. So kama tulivyosikia V, wewe unaona ni vitu gani ambavyo mtu anatakiwa avifanye katika kupanga malengo yake kuhusu mahusiano?
Kwenye mahusiano au relationship, sawa. Kwanza kuna mahusiano ya aina nyingi. Kuna mahusiano ya familia, kuna mahusiano na marafiki na kuna mahusiano ya kimapenzi, sawa. Lakini mara nyingi tukiongelea mahusiano, watu wengi directly akili zinafikiria mahusiano ya kimapenzi, sawa. Sasa katika kupanga malengo inabidi uangalie kwamba nina marafiki 20, lakini je, wananisaidia kwa kipi? Yani tunasaidiana vipi ili kwamba wote tuweze kusonga mbele? Au nikiwa na marafiki zangu hawa, ni energy gani ambayo inakuwa imenizunguka? Je, tukikaa tunafanya vitu vya maana au hatufanyi vitu vya maana? Kama hamfanyi vitu vya maana, ni muda kuangalia hiyo relationship yenu kama it's still valuable au it's not, kwa sababu kama ukikutana na marafiki zako siku zote hamfanyi vitu vya maana, ina maana kwamba kuna kitu ambacho inabidi mbadilishe, either mwanze kufanya vitu vya maana au uachane na huo urafiki kwa sababu haukuongezei kitu kingine. Lakini kuna kitu pia kinaitwa energy, kwamba ukiwa na mtu unajisikiaje? Unajisikia furaha au lazima uigize kwamba mimi nikikutana na fulani siwezi kuwa mimi, kwa sababu nikiwa mimi kuna vitu atavigundua kuhusu mimi na hatavipenda. Kwa hiyo urafiki wetu utaingia doa, urafiki wetu hautakuwa urafiki tena. Lakini pia watu wengi huwa tunajisahau. Miezi 12 tunaiona kwamba ni mingi sana, hivyo tunasahau kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki. Yaani tunasahau sana kuwasiliana na familia zetu. Hasa kwa wale ambao tuko mijini tunafanya kazi, mara nyingi huwa tunawakumbuka wale ambao tunawaona kila siku, lakini mama ulimwacha kijijini, baba, babu, bibi, ni mara ngapi unawakumbuka kwa kuwapigia simu? Ni mara ngapi unaulizia afya zao zinaendeleaje? Ni mara ngapi unawatumia kitu kidogo ili waweze kufanya vizuri katika maisha yao? Kwa hiyo kwenye kupanga malengo ni vizuri ukajiwekea kabisa kwamba kwa mwaka huu at least kama ulikuwa hufanyi kabisa mpaka ikifika mwezi wa 12, basi kwa mwaka huu ni vyema ukajiwekea lengo la kuwapigia ndugu zako. Yaani ukasema kwamba kwa mwaka huu nataka kuongea na ndugu zangu wote, lakini ni vigumu kufanya hivyo. Kwa hiyo ukasema kwamba kila weekend nakuwa naongea na ndugu yangu mmoja, then utajikuta kwamba umeweza kufanikiwa kufanya hivyo. Katika mahusiano ya kimapenzi, I'm not an expert in this area. Not at all. Yani not at all. However, I believe in vitu viwili. If there is love and trust between you two, then mnatakiwa muangalie ni vitu gani ambavyo mnataka kuvifanya nyie kama nyie. Je, mnaweza kutimiza yale malengo ambayo mmejiwekea? Kama mlijiwekea kwamba okay, tutakuwa katika mahusiano kwa muda miezi 7, baada ya miezi 7 tutatambulishana kwa nani, ndugu na jamaa. Je, hizo hatua mnazifikia au mko ile stage ile ile? Kama mko kwenye ile stage ile ile, kwa nini mko kwenye stage ile ile? Je, kama alishakuvisha pete au kama mlishakuwa na makubaliano, mmeyatimiza? Kama hamyatimizi, ni vyema mkakaa chini nyie wawili, ni watu wazima, mkaangalia kwa nini hayatimiziki na mkaona namna ambavyo mnaweza kufanya ili kuyatimiza.
You're making a very good point kwa sababu kwenye mahusiano nafikiri kuna umuhimu sana wa kujua mnaenda wapi, eh?
Yeah.
Yaani usipojua wewe na mpenzi wako si mnaenda wapi, mmekaa say 4 years kwenye mahusiano, mko boyfriend and girlfriend, nobody knows nyumbani kwenu, yani mpo mpo tu. I think it's about time watu tukabadilika,
Mm-hmm.
Yeah, unajua, no, kuna ile wanasemaga it's really nice to have your relationship, yani kuwa na privacy kwenye relationship yako, lakini make sure it's not a secret.
ukaji-evaluate.
Sasa watu wengi tunashindwa kutofautisha hivyo.
Yeah, that's very true.
Tofautisha.
Nafikiri kitu kingine pia, yes, please go ahead.
Kuona yani kwamba kuona hatua kwamba mnapiga hatua, kwamba sio kila siku mko pale pale, lakini kwenye mahusiano yenu nyie wawili mna malengo, mnataka kuachieve nini, au ndo ile kwamba siku zinapita tutajua ya mbele huko huko mbele.
Yeah. Ya mbele huwa hayajulikani mpaka yapangwe.
Unless we plan, yeah.
Unless mmekaa chini mkasema kwamba okay, sisi tunataka kufanya, yani lengo letu kubwa labda ni kutengeneza familia. Lakini ili kutengeneza familia lazima nikujue tabia zako zitaendana na zangu.
Mm.
Je, kuna nataka watoto wangu walelewe na wewe au nitakuamini wewe kama baba wa watoto wangu kwamba nikikuacha nyumbani na watoto wangu, watoto wangu watakuwa salama. Lakini kabla sasa ya kufikia huko, kuna ile kwamba okay, sasa ndo mnajuana. Hapa kwenye kujuana kuna hatua pia za kufuata.
Mm.
Sawa, we miaka 7 hata barua kwenu anataka kujua nini?
Mm. Unajuana.
I think baada ya miaka 7.
Hata dada yako hamjui. Baba na mama baadaye, hata dada.
Imagine, yeah. I mean, baada ya miaka 7 you're like, no, hii haiendi popote, so you just leave, right? At some point, yeah, I think
I guess for sure.
I guess
Yeah.
you just leave, no?
so, yeah.
Yeah. Naamini umejifunza kitu katika video hii ya leo ambayo tumezungumzia afya na mahusiano. Usisahau basi kulike, kucomment hapo chini kitu ambacho umejifunza, lakini ni vitu gani ambavyo wewe huwa unavizingatia ukiwa unafanya planning kwa ajili ya mipango yako ya mwaka mpya. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Jane. Tukutane tena wiki ijayo. Bye.